Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala ni taasisi iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ambayo imeundwa kisheria. Bodi hii ilianza rasmi kutekeleza majukumu yake mwaka 2007 na jukumu kubwa likiwa ni kusimamia mfumo wa stakabadhi ghalani, na takriban miaka 14 ya utendaji wake wenye ufanisi na wenye matokeo chanya ukilinganisha na changamoto kadhaa inazokabiliana nazo. Tuanze kwa kufahamu mfumo wa stakabadhi za ghala, majukumu ya bodi ya usimamizi ya mfumo na lengo la kuanzishwa kwake. Na hapa kaimu mkurugenzi mtendaji wa bodi ya stakabadhi za ghala Asangye Bangu anatupitisha.
Moja ya majukumu makubwa yanayofanywa na taasisi hii ni kusimamia utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi za ghala. Mfumo kama ilivyo mifumo mingine, mfumo wa stakabadhi za ghala wenyewe ni mfumo unaowezesha waweka mali au wazalishaji wa mali kuweza kukusanya mali zao, lakini baadaye kupitia maghala ambayo yamesajiliwa chini ndani ya mfumo huu kuweza kuwa na utengenezaji wa taarifa ambazo baadaye zinawafikia wanunuzi, ambapo wanunuzi huweza kuzipata bidhaa hizi kwa ushindani ambao uko wazi. Na kwa hiyo jukumu letu kubwa la kwanza ni kusajili watu tunaowaita waendesha ghala, na hawa ni watu ambao mahususi wanashughulika na kusimamia maghala, ambako ndio sehemu ya kupokelea mazao haya ambayo au bidhaa hizi ambazo zinakusanywa. Mfumo huu unashughulika na bidhaa za kilimo na bidhaa ambazo sio za kilimo, lakini kwa kiasi kikubwa hadi hivi sasa tumejikita zaidi kwenye bidhaa za kilimo, na tuna takriban bidhaa 11 ambazo zinatumia mfumo wa stakabadhi za ghala katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Ukiacha jukumu la kutoa leseni kwa waendesha ghala, jukumu letu la pili ni kutoa leseni kwa waweka dhamana, lakini tuna jukumu la tatu la kutoa leseni kwa wakaguzi. Hawa wakaguzi ni mahususi kwa ajili ya kuangalia shughuli zinazofanywa na waweka dhamana au waendesha maghala, ili kuhakikisha kwamba katika muda ambao shughuli zinaendelea basi taratibu zilizowekwa zinafuatwa. Lakini vile vile sisi tunatoa stakabadhi, na stakabadhi hii ni andiko ambalo linaweza kuwa katika mfumo wa kikawaida kwa maana ya karatasi au kielektroniki, ambako mweka mali aliyewasilisha mali yake kwenye ghala lililosajiliwa anakabidhiwa ile stakabadhi ikishuhudia kwamba mzigo wake sasa uko salama katika ghala ambalo tumelisajili na sasa unasubiri muda wa mnada kufikia. Kwa muda mrefu tumekuwa na katika eneo hili la minada kumekuwa na minada ya muda mrefu ya wiki moja au si mara mbili kwa wiki, lakini kadri tunavyoendelea tunazidi kugundua umuhimu na haja ya kuwa na minada ya mara kwa mara ili kuwarahisishia wakulima wetu kuto kuchelewa au waweka mali kwa ujumla kuto kuchelewa kupata malipo pindi minada inapofanyika. Jukumu letu la tatu ni kuhakikisha kwamba tunawakilisha taifa kwenye tasnia hii ya stakabadhi za ghala ndani na nje ya nchi. Kwa kutaja majukumu machache, nimalizie na hili ambalo ni la mwisho na sio kwa muhimu. Tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba elimu stahiki, ufahamu pamoja na matumizi ya tehama zaidi katika utendaji wa shughuli unazingatiwa. Kwa hiyo kuna upande tunatoa elimu kwa wale ambao wana elimu ndogo, lakini kwa wale ambao tayari wana elimu na tayari wameanza kutumia mfumo, basi kuboresha tehama.
Je, pamoja na bidhaa za kilimo, unafahamu kama mfumo huu pia unaweza kutumika katika bidhaa nyingine?
Bidhaa za kilimo yako mazao mbalimbali kama vile alizeti, soya, ufuta, korosho, mbaazi, dengu, choroko. Hayo ni baadhi ya mazao ambayo tunapitia nayo, lakini vile vile tunapitisha mazao kama mpunga na mahindi kupitia utaratibu wa meneja dhamana. Lakini ukija kwenye upande wa bidhaa ambazo sio za kilimo, tunazo bidhaa chache ambazo tumeanza nazo.
Bidhaa ambayo sasa imeshafikia kiwango cha kuweza kuingia kwenye utaratibu ni ngozi. Zao la ngozi lina soko kubwa. Kwa hivyo kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mifugo, tuliweza kushirikiana na kuona jinsi ambavyo tunaweza kuboresha tasnia hii ya ngozi. Kumekuwa na changamoto kubwa sana. Bado kuna mahitaji makubwa ya ngozi ya ndani, lakini kuna mahitaji pengine ya ngozi nje ya nchi. Sasa ukusanyaji wa ngozi ile kwa utaratibu wa kawaida ulikuwa ni changamoto, lakini kutumia mfumo sasa tutawezesha kutambua maghala katika sehemu mbalimbali za nchi, kuweza kuwa na watu ambao wana uweledi wa utunzaji wa ngozi zile, alafu taarifa zitaingizwa ili kuingizwa kwenye mnada na kuuzwa kwa pamoja. Hii itawezesha wanunuzi kuweza kupata ngozi wanayohitaji kwa haraka bila kulazimika kufika mahali ambapo ngozi ipo. Lakini pia tuna mifugo hai. Tumeanza mchakato wa awali wa kuona jinsi ambavyo tunaweza kuanza kuuza mifugo hai kupitia njia za minada, na tumepata mwitikio mzuri sana kwa wenzetu hawa ambao wananenepesha mifugo. Kwa ni matumaini yetu kwamba huko mbeleni tutakwenda vizuri zaidi.
Na sasa bodi hii tayari imefunga mkanda kuhakikisha inaongeza wigo wake katika bidhaa nyingine nyingi kama madini, mifugo hai, samaki na kadhalika. Tupo katika kipindi ambacho dunia imehamia kiganjani na mfumo wa kidijitali ukitumika kila kona, na bodi ya stakabadhi za ghala haipo nyuma katika matumizi ya TEHAMA ili kwenda sawa na kasi ya dunia.
Kwa hiyo kwa hapa niseme tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara taasisi hii kupata fedha za kutosha kwa kweli. Takriban katika msimu wa mwaka huu tu peke yake tumepatiwa zaidi ya shilingi milioni 228 kwa ajili tu ya kuboresha miundombinu ya TEHAMA. Lakini pia hata mwaka jana tulipewa fedha takriban milioni 160 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya TEHAMA, na tayari tunaanza kuona matunda ya maboresho haya. Na pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa mamlaka ya serikali mtandao kwa maana ya IGA ambao tumeendelea kushirikiana nao kwa karibu sana kwenye kuboresha mifumo hii, na tumeona tija kubwa. Huko nyuma tulikuwa tukiingiza taarifa zetu za mali zinazoingizwa kwenye maghala kwa njia ya mikono, kwa maana ya kwamba kuandika, wenyewe wanasema manually. Sasa ukifanya ile mara nyingi inamwezesha mtu kuamua aweke taarifa sahihi au asiweke taarifa sahihi. Lakini sasa tumeboresha na teknolojia inatumika kuweza kuhakikisha kwamba taarifa hizi zimeingizwa kiusahihi, lakini pia zimetufikia kwa wakati. Kwa hiyo hivi sasa mfumo wetu unatuwezesha hilo. Tumeanza rasmi sasa kutoa risiti za kielektroniki. Ilikuwa imeandikwa kwenye sheria lakini ilikuwa haijaanza kutekelezwa. Lakini vile vile wadau wetu mbalimbali ambao wamekuwa wakihitaji sasa kuomba leseni kufanya kutumia mfumo huu wa stakabadhi za ghala, hususan hawa ndio sema tunawapa leseni, tumeacha utaratibu wa kuwataka watuletee maombi hapa. Wanaweza kupitia kwenye njia ya mtandao wakawasilisha maombi yao, tukayaratibu na baadaye tukatoa leseni kwa wakati.
Kama ilivyo kwa taasisi nyingine, kitengo cha rasilimali watu na utawala katika bodi hii kikiwa chini ya meneja rasilimali watu na utawala Aggrey Nsemwa kina majukumu kama ilivyo kwenye taasisi nyingine, na akiwa miongoni mwa watumishi wa mwanzo kabisa wa bodi hii walioajiriwa rasmi Septemba 2009, anatupa historia ya bodi hii kidogo, akiihusisha na mafanikio, changamoto na uzoefu katika idara yake ambazo si lolote ukilinganisha na yale yanayomfanya ajivunie kuwa miongoni mwa waanzilishi wa bodi hii.
Majukumu ya idara ya rasilimali watu na utawala yamegawanyika katika makundi mawili. Jukumu la kwanza ni kushughulikia rasilimali watu kwa maana ya ajira, mafunzo pamoja na maslahi yote ya watumishi. Lakini upande wa pili, kwenye upande wa utawala, ni kuhakikisha taasisi, vitendea kazi pamoja na vifaa vingine vinavyohitaji Ili kutengeneza ufanisi kwenye taasisi vinakuwepo. Kwa mfano, idara yangu ndio inayohusika na usimamizi wa magari, huduma za ofisi kama umeme, maji pamoja na usalama wa vifaa vya ofisi. Hali kadhalika sisi ndio tunaoratibu shughuli zote zinazohusiana na mambo ya mikutano inayofanyika hapa kwenye taasisi ndani na nje. Bahati nzuri mimi ni mmoja kati wa watu wachache waliobaki waanzilishi wa Bodi ya Stakabadhi za Ghala. Bodi ya Stakabadhi za Ghala ilianza 2007, lakini kuanza kuajiri watumishi ilianza 2009 mwezi Septemba. Sasa mimi ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa walioajiriwa katika kuianzisha bodi 2009. Sasa toka 2009 mpaka sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yameshafanyika katika kuiboresha. Kwa mfano, tulipoanza 2009 tulikuwa watumishi 9 tu tuliokuwa tumeajiriwa, lakini mpaka kufikia sasa hivi tupo watumishi 23. Sio kwamba wanatosha, lakini bado tuna mahitaji zaidi, lakini ni moja ya mafanikio ambayo yamefanyika. Lakini pia 2015 tulifanikiwa kurekebisha sheria ili kuondoa mapungufu ambayo yalijitokeza wakati tunaanza kuendesha bodi 2009 mpaka hicho kipindi cha 2015. Kwa kuna marekebisho ya sheria yalifanyika kwa asilimia 30 pamoja na kuandika upya kanuni za kuendesha mfumo. Kwa hiyo tukawa tumepata sheria mpya iliyorekebishwa ambayo inaitwa sheria namba 3 ya 2016 pamoja na kanuni mpya za 2016. Ama mafanikio yapo mengi, na mafanikio unaweza ukapima pia kwa wadau. Kwa mfano naweza nikatoa mfano mdogo tu kwamba tulivyokuwa tunaanza 2009 kama nilivyosema 2007, nichukulie mfano zao la korosho, bei tuliikuta ni chini ya, kwa kilo ilikuwa chini ya shilingi 300. Lakini kupitia mfumo wetu korosho kuna kipindi imepanda inauzwa mpaka shilingi 4500, na ndio ilikuwa lengo la serikali kuwalinda wakulima wadogo dhidi ya walanguzi waweze kupata bei nzuri. Kwa hiyo katika eneo naweza kusema tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Ninalotaka kuongeza ni kuwaomba wakulima pamoja na wadau wanaotumia mfumo wetu na ambao hawatumii tunufaike. Serikali imetengeneza mfumo mzuri sana wa stakabadhi ghalani ambao unaondoa changamoto nyingi, wakulima wanapata bei nzuri. Kwa hiyo nawaomba watutafute kuweza kupata taarifa sahihi kuliko ni kutegemea watu wengine wa pembeni. Tupo Dar es Salaam, jengo la Kilimo One, eneo la veterinary, na pia tunapatikana kwenye mtandao. Ukitupata pale unapata taarifa zetu uweze kunufaika na kazi ambazo zinafanywa na Bodi ya Stakabadhi za Ghalani.
Idara mama katika bodi hii ni idara ya uratibu wa huduma. Miongoni mwa majukumu yake ni usimamizi na utoaji wa leseni, lakini pia inahakikisha uwepo wa uhusiano mzuri kati ya wazalishaji mali na wanunuzi wa mali hizo, kama anavyoeleza kaimu meneja wa idara hiyo Eric Temu.
Majukumu ya idara ya uratibu huduma ambayo ni idara mama ya Bodi ya Stakabadhi za Ghala yanatoka katika kifungu cha 5 cha sheria, ambapo tuna majukumu, sheria imetoa majukumu 10 ikiwemo kutoa leseni za waendesha ghala, leseni kwa meneja dhamana na kwa wakaguzi wa ghala, ambapo sisi kama idara tunapokea hayo maombi na kutoa leseni linganifu na miongozo na sheria zilizopo. Lakini pia majukumu mengine ambayo tunayasimamia ni kutoa hivyo vitabu vya stakabadhi za ghala, ambapo kuanzia huu mwaka wa fedha unaoanza mwezi wa 7 tutakuwa tunatumia vitabu vya kielektroniki. Lakini pia tunashughulika na shughuli nyingine za kila siku kama ukaguzi wa hizo ghala tunazozipa leseni, lakini pia pamoja na kutoa miongozo. Na tukija katika kutoa leseni za waendesha ghala, hizi zinakuwa ni kampuni binafsi au kampuni zinazokuwa chini ya taasisi kama vile halmashauri wanatengeneza kampuni yao, lakini pia watu binafsi ambao wana kampuni zao zilizosajiliwa kwa taratibu za kiserikali wanapewa leseni ya kwenda kusimamia ukusanyaji wa mazao katika eneo fulani ambapo wamekubali kutumia mfumo. Kwa hiyo kazi yake kubwa yeye ni kupokea mazao kutoka kwa wakulima na kuyapokea kwa mujibu wa miongozo iliyopo inayomuongoza kupokea hilo zao, ikiwemo miongozo ya ubora, kwa sababu mazao yanaenda katika soko la ndani na la kimataifa, na huko kufika katika hilo soko kuna viwango ambavyo vinatakiwa kufikiwa. Kwa hiyo wanaanza kuangalia kifungashio lazima kiwe na standard ambayo imekubalika na shirika la viwango la Tanzania TBS. Lakini pia mazao yanakuwa na kwa Kiingereza tunasema parameter mbalimbali za ubora ambazo zinatakiwa ziangaliwe. Kwa hiyo zao je, lipo katika ubora unaotakiwa, kiwango cha usafi kinachotakiwa, Hata ile kifungashio kinawekwa kilo fulani, kama vile korosho tunaweka kilo 80, ufuta tunaweka kilo 50, ili unapomwambia sasa mnunuzi kwamba nina gunia moja la ufuta, aliyeko Japani au aliyeko Pakistani anajua gunia moja la ufuta linafananaje. Kwa hiyo sasa mwendesha ghala kazi yake ni kupokea mazao, kuyakagua na kisha rizika nayo anayapa hati ya ubora ambayo inakuja kutengeneza stakabadhi ya ghala.
Jinsi ya kuchukua ubora, kwanza lishafika gari pale, ninachukua sample kwa kila bags, kila gunia nachukua sample, natumia kifaa bambo, napiga bambo kila bags. Sawa, napiga bambo, natia kwenye kifaa cha ndoo, nafanya katika ndoo. Then nikishamaliza nakuja hapo ofisini, hapa meza kuu, kwanza napima gramu 200 kilo ufuta ambayo nimechukua ile sample, napima gramu 200 kwa ajili ya kucheki unyevu. Sawa. Na nishapata unyevu, nishapata sasa. Na gramu 200 nitatumia kutoka kupata, yani kuangalia mchanga, kiasi cha mchanga kiasi gani na foreign matter, yani ule uchafu mwingine ambao upo katika ufuta. Then after kutakuwa na makundi yale matatu, kuna white, black na tuseme brown. Kwa hiyo nitacheki vile vile ndio sababu ninafanyia. Kwa sababu kwa mtu ambaye amekuja kufuta mchafu labda, kwa tunamshauri labda uchekeche ili apate ufuta msafi ile ile katika grade mzuri.
Kwa hizo taarifa zinaingizwa katika kanzi data yetu, ambayo kanzi data yetu yenyewe inakuwa inaingiza taarifa za kila ghala na kila mkusanyaji au kwa maana ya AMCOS aliyopeleka pale ghalani. Kwa hiyo kwa mfano tuseme sasa hivi tunaendelea pale kama Lindi mjini wakulima wanapopeleka hayo mazao, inamaanisha zile AMCOS zinakuwa katika jiografia moja kwa ajili ya kurahisisha usafirishaji. Kwa hiyo unakuta walioko kwa mfano Lindi mjini, wilaya ya Kilwa na Lindi pale vijijini wanakuwa chini ya chama cha ushirika ambacho kinawasaidia kukusanya yale mazao kupeleka katika ghala kuu lenye huyu mwendesha ghala ambayo sisi tumempatia leseni. Kwa hiyo atakapofikisha pale akikaguliwa, ile stakabadhi itaandikwa kwa chama fulani cha msingi. Kwa hiyo chama cha msingi na hiyo stakabadhi itakuwa na wakulima. Kwa hiyo unakuta sisi wakulima 30 tumepeleka mzigo wetu pale, labda tuseme lori la tani 15. Na mle sisi tuna kilo zetu tofauti. Kwa hiyo stakabadhi ya gari itakavyoandikwa, ile AMCOS itajua wakulima wetu hawa walipeleka stakabadhi namba 1. Kwa hiyo zitaweka stakabadhi namba 2 mpaka zote zitakavyotimia. Kwa hiyo kwenye vyama kule wameorganize, wanaratibu minada. Kwa hiyo kwa makubaliano yao wanasema mnada unatokea labda mara moja kwa wiki kutokana na spidi ya ukusanyaji. Na hii pia inawapa taarifa hata wanunuzi wajipange siku ya mnada. Kwa hiyo unakuta wanachukua zile taarifa kutoka kwenye kanzi data, wanapanga katika mafungu ambao wao wanataka kuuza katika huo mnada husika. Itaingizwa mnadani. Kwa yule mnunuzi atakayetoa bei ya juu ndio atakayepewa stakabadhi, ataipeleka pale ghalani. Akishaipeleka ghalani anapewa ule mzigo husika ambao amepewa. Kwa kama amenunua stakabadhi ya kwanza mpaka ya 50, atalipia stakabadhi ya kwanza hadi ya 50, atakapotoa vielelezo vyake mwendesha ghala atampatia mzigo. Kwa hiyo mwendesha ghala yeye hanunui mzigo wala haushiki mzigo wala husiki na malipo. Yeye kazi yake ni kupokea mzigo kwa mujibu wa viwango na kutoa mzigo kama alivyopokea kwa mujibu wa viwango. Hao ni waendesha ghala. Lakini pia bodi tunatoa hizo leseni kwa meneja dhamana. Hawana tofauti sana na waendesha ghala. Lakini yeye meneja dhamana kazi yake ni kama huyu mwendesha ghala, lakini yeye anakuwa anatoa yani uhakika kwa mtu anayetoa mkopo. Kwa mfano, labda kuna kikundi la cha wakulima kina mashine yao ya kuchakata mchele, wanakoboa mpunga. Kinachofanyika pale, labda hawana hela za kutosha za kununua mpunga au kuwapa wakulima wao wakati ule uchakataji unaendelea. Kwa wanachoweza kufanya, wanasajili ghala lao. Yule meneja dhamana anaiambia benki kwamba wakulima na tani zao 1000 za mpunga wanazotaka kuzikoboa na kuziuza, aidha bei ikiwa nzuri au wakipata mteja wa mchele. Kwa hiyo benki inawapa mkopo kiasi fulani ambacho kinawasaidia shughuli zao pale za uchakataji au kujikimu wakati wanasubiria bei. Alafu yule meneja dhamana ndo anatoa uhakika kwa benki kwamba benki kuna huu mzigo, wape hii finance. Kwa hiyo mkulima anasema ana mazao, yule meneja dhamana anahakikisha hilo zao lipo na benki anatoa huo mkopo. Na pindi anapopatikana mnunuzi, ule mkopo wa benki pale utalipwa. Katika utekelezaji wa majukumu ya bodi, kwa kiasi kubwa tumeendelea kutumia mifumo ya TEHAMA tokea kuanzishwa kwake, kutokana na level ya teknolojia, lakini pia uelewa wa wadau, kwa sababu wakati tunaanza tulikuwa na wataalamu wengi, tulikuwa tunatumia takwimu ambazo walikuwa wanaandika kwenye madaftari yao kwamba mazao yaliyoingizwa ghalani na kiasi gani kimetoka, ambapo palikuwa na makosa mengi ya uandishi kama binadamu, lakini ukiwa unajumlisha kwenye karatasi ni tofauti ukiwa unajumlisha katika mifumo. Kwa hiyo ikaanza jaribio la kwanza kutengeneza kanzi data ambayo ilianza 2015 16, ambapo sasa zile takwimu baada ya kuingizwa kwenye makaratasi zikaanza kuingizwa kwenye mfumo wa kompyuta, kwamba mazao yanaingia baada ya kupimwa, yule meneja wa ghala anaingiza zile taarifa.
ambazo sasa zinatumwa kwenye mtandao, chama kikuu wanapata, wakulima wanapata na wadau wengine wanapata. Na tumeendelea kutumia huu mfumo kwa kutumia sasa vitabu vya stakabadhi, ambayo stakabadhi ni ile nyaraka inayoipa nguvu yule hata yule chama kikuu nda kuiuza, ambayo inaingizwa kwenye kanzidata. Lakini pia changamoto yake ilikuwa inatokana na, kama tunavyojua binadamu, kuna wengine walikuwa wanaforge au, lakini saa nyingine hata unakuta control yake inakuwa ngumu, mtu anaweza kaenda kuandika usiku au nje ya utaratibu. Lakini pia ilikuwa ni gharama kubwa sana, kwa sababu kuchapa kitabu kimoja inategemea na mchapaji, ilikuwa inafika hadi 150,000 hadi 200,000, ambapo kitabu kimoja kinatoa stakabadhi 50 tu, na ilikuwa inahitaji kuweka kwa Kiingereza tunasema security features nyingi. Lakini baada ya kuona hiyo changamoto, tukaingia sasa katika mfumo wa kitu kinachoitwa electronic warehouse receipt. Yenyewe inakuwa inatolewa na mfumo. Kwa hiyo kinachofanyika, utaratibu ni ule ule. Tulichofanya, tumefanya maboresho ya programu ile ambayo tunatumia kukusanyia mazao. Badala ya kutoa hii karatasi ambayo mtu anaweza akaigushi kirahisi, tunatoa stakabadhi ya kielektroniki ambapo yenyewe pindi wanapomaliza ule mchakato wa ghalani ndio inaruhusu system kuiprint. Ikiacha ichapa pale kwenye ile karatasi, inakuwa inatoa taarifa mbalimbali za kidijitali. Mtu anaweza akaiskani ile QR code akajua ni stakabadhi halali. Tofauti na ile iliyogushiwa, ni labda atoke aandike barua bodi tuseme kweli stakabadhi ipo, lakini sasa hivi tu kwa kutumia hata simu yake ya mkononi ya kawaida anaweza akaihakiki. Kwa hiyo moja, imepunguza gharama kwa sababu hiyo stakabadhi sasa hivi inaprintiwa kwenye karatasi tu la kawaida la A4, ambapo ni gharama ya kuprint hata ukiangalia ya kawaida ni kama shilingi 200 hadi 500, na saa nyingine haifiki huko. Lakini pia faida yake nyingine ni kwamba inasambaa kwa wadau wengi kwa haraka, kwa sababu hata hiyo kanzidata ilikuwa inabidi uwe unapata access labda chama kikuu ndo atamtumia mtu wake wa AMCOS, lakini huu mfumo ulioko sasa hivi kila mtu anaweza akaona kwa kile kitu anachokuwa anakiingiza katika nini, katika kanzidata. Lakini pia tunapoenda kwenye soko la bidhaa ni mnada ambao unakuwa wa kimataifa. Kwa hiyo kama kuna wanunuzi ambao wako mbali, ni rahisi zaidi kuwapa hii mifumo ya kielektroniki tofauti na hii minada ambayo inahitaji mtu aweko pale moja kwa moja au mifumo ambayo iko semi automatic.
Mfumo wa stakabadhi za ghala unatajwa kumnufaisha zaidi mkulima na mzalishaji wa bidhaa husika inayotumia mfumo huu. Kupitia wasimamizi wa maghala wanaosimamiwa kwa karibu zaidi na Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala, wakulima wamekiri dhahiri kuwa mfumo umesaidia kuweka bei zenye tija zinazowanufaisha wakulima kupitia mazao yao ambayo huuzwa katika minada ya wazi inayofanyika katika maeneo yao.
Kabla ya huu mfumo, kwa sababu nilikuwepo, hatukuwa na bei iliyo nzuri, kwa sababu ilikuwa ni bei ya kukadiria kadiria tu. Anakuja mnunuzi anasema hii nitanunua shilingi 1500, hii shilingi 800, hii shilingi 1200. Kwa hiyo mkulima hakuwa na bei nzuri kusema kweli. Lakini baada ya huu mfumo kuridhia sisi tuwe nao, mpaka sasa mkulima ameweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana. Huu mwaka sasa karibu wa pili wa tatu tunapata bei nzuri. Leo tumeuza kwa bei ya shilingi 3,022 na senti 32. Ni bei nzuri ambayo inamfikisha mkulima na kumpa nguvu mkulima ili aweze kufanya kazi kwa nguvu zaidi. Na tunaishukuru serikali. Ukienda kwenye hilo zao la korosho, hata ile la ufuta wenyewe, wakulima wengi wameweza kupata madawa kutoka serikalini. Chama chetu kikuu kiliweza kutuletea madawa ya kuweza kuwaua wadudu ambao ungeathiri ufuta ule. Basi tumeweza kuvuna ufuta wa kutosha, na ndio huo hali ambayo sasa hivi imefanya tuwe na ubora mkubwa wa ufuta pamoja na maandalizi ya kwenye ghala hapa.
Wasimamizi wa maghala na wakulima wananyoosha maneno kuhusu mfumo wa stakabadhi za ghala.
Mtu ananunua mtaani akaondoka na mzigo, kwanza serikali haipati data kamili za kilimo kinachofanyika pale. Data kwanza, statistics, you cannot control the data ambazo zinapatikana hivyo. Alafu vile vile halmashauri husika haiwezi ika quantify kodi ambayo inabidi ilipwe pale, ni ngumu ku quantify, huwezi ukapata. Vile vile inapoteza mapato, na vile vile ni ngumu kujua, maana data zile zinasaidia baadaye kuja serikali kuja kujua ni viuatilifu kiasi gani, kama inataka kutoa subsidies sehemu husika, haiwezi kujua kwamba tupeleke viuatilifu vya aina gani na kwa muda gani, kwa kutojua uzalishaji. Zamani mnunuzi alikuwa ananunua mzigo kwenye AMCOS peke yake. Akishanunua kwenye AMCOS peke yake, ananunua mzigo ambao haupo, mzigo hewa wakati mwingine. Watu sio waaminifu. Lakini sasa hivi kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, mnunuzi anakuwa na confidence Kwamba kilicho kuwa declared, kilichotangazwa kwa kutumia zile invoice, kwa kutumia zile catalog, kipo ndani ya mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa sababu tuna sheria ambazo zinatuguide kwamba lazima uingize kitu ambacho kinaonekana ndani ya ghala lako, na ndio tunachokifanya hapa. Mkulima ana faida kubwa kuuza kwenye ghala kwa sababu tunaona tunaongeza thamani kwenye zao ukiwa unaleta kwenye ghala. Kwa hiyo ina attract bei kubwa, na tungeomba sisi waendesha maghala tusikie mazao yote yameingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani nchi nzima. Wanaokataa mfumo wa stakabadhi ghalani hawana nia njema, wanataka serikali ipoteze mapato, maana kwenye halmashauri husika inaingiza mapato. Wanataka pia kilimo kiendelee kudidimia.
Kuna taratibu ambazo tayari serikali imeshaweka, hasa ile kamati ya pembejeo, ni kwamba watakuwa wanatembelea kwa wakulima kuona shamba la kila mmoja ili aweze kupata mahitaji ya kiasi gani kufuatana na nguvu alivyoiweka pale. Kuliko hapa nyuma ilikuwa unabahatisha tu, unampa mkulima labda dawa ambayo haitoshelezi na shamba lake aliloliandaa. Kwa hiyo hata yale mafanikio yanakuwa madogo. Lakini kwa sasa hiyo kamati kama itakuwa inatembea na kutoa orodha ya hawa alafu ndio wanapewa dawa, kwa kweli zao hili litakuwa limepanda kwa kiasi kikubwa.
Stakabadhi ghalani inatekelezwa kwa mujibu wa sheria. Na mfumo wa stakabadhi ghalani ni mmoja kati ya mifumo ambayo inatumika katika mauzo ya mazao. Lakini Mheshimiwa Spika, Wizara ya Kilimo sio mara moja wala mara mbili tumesema hadharani msimamo na mwelekeo wa Wizara ya Kilimo katika swala la stakabadhi ghalani. Na ninaomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Spika kuliambia bunge lako tukufu na kuwaambia wakulima wa nchi hii kwamba msimamo wetu, tutalinda haki za wakulima na tutafanya maamuzi kwa maslahi yao. Na kuhusu hili Mheshimiwa Spika, hatuwezi kutumia mfumo wa stakabadhi ghalani katika kila zao. Kila zao lina tabia yake, lina mfumo wake. Yapo maeneo ambayo hatuwezi kuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa sababu umefanya vizuri. Mfumo wa stakabadhi ghalani, Mheshimiwa Spika, umefanya vizuri katika zao la korosho. Hatuwezi kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani wala mfumo wa ushirika. Mfumo wa stakabadhi ghalani umefanya vizuri katika zao la tumbaku. Hatuwezi kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani na mfumo wa ushirika katika zao la tumbaku. Tutarekebisha changamoto zilizoko katika eneo hilo, lakini sio kuuondoa mfumo wa stakabadhi ghalani.
Na hii ndiyo Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi Ghalani. Na hayo ni machache kati ya mengi yanayoihusu bodi hii. Na katika wiki ya ushirika, siku maalumu ya stakabadhi za ghala imetengwa, ambayo ni Juni 30 mwaka 2022. Naam, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala.